Wana wachezaji Enoki Inonga Baka, Kibu Dennis, Djigui Diarra na Khalid Aucho pamoja na klabu zao za Simba na Yanga wamejikuta wakichezea adhabu ya faini pamoja na onyo kali kutoka kwa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa bodi ya ligi kuu kutokana na matukio mbalimbali kwenye michezo yao tofauti tofauti iliyopelekea wapate adhabu hizo. Kupitia taarifa yake iliyotoa jioni hii kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kamati hiyo inayojulikana kwa kifupi kama TPLB imesema imewafungia kwa miezi 6 kuingia kwenye viwanja mbalimbali vya michezo kwenye michuano yote ya TFF. Mashabiki wanne walionekana kupitia video kwenye mitandao ya kijamii wakimshambulia shabiki mmoja aliyekuwa amevalia jezi ya klabu ya Yanga katika mchezo ambao ni mechi namba 56 kati ya Simba Sports Club na Ihefu ambapo Simba ilishinda kwa mabao 2-1. Taarifa hiyo imewataja mashabiki wao kwamba ni Hassan Hatibu, Hamza Dafa, Patrick Sherukindo na Shaaban Anga. Adhabu hiyo ni kwa kuzingatia kanuni ya 47.2 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Bodi imewataka mashabiki kujiepusha na vitendo vya vurugu na kupigana ili kudumisha upendo na umoja michezoni hasa katika viwanja. Kwenye mechi namba 45 ya mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambapo Yanga iliondoka na ushindi wa mabao 5-1. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Novemba 5 mwaka huu. Adhabu hiyo ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kutoka nje ya chumba cha kuvalia, jambo ambalo limesababisha mchezo huo kuchelewa kuanza kwa dakika 4 na hivyo kuharibu programu za mrusha matangazo ya runinga Azam TV ambaye ni mdhamini mwenye haki ya matangazo ya runinga ya Ligi Kuu ya NBC. Katika mchezo huo ambao ulikuwa na msisimko wa kipekee baada ya kufunga bao pekee la klabu ya Simba katika mchezo huo, mchezaji Kibu Dennis alitenda kosa la kwenda kushangilia mbele ya jukwaa la mashabiki wa Yanga kwa kuonesha ishara ya kuwafunga mdomo. Kamati imemtoza faini ya shilingi 500,000 mchezaji huyo kwa mujibu wa kanuni ya 17 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kamati imemtoza faini ya shilingi 500,000 mchezaji Enoch Inonga ambaye pia ni wa klabu ya Simba kwa kosa la kwenda kushangilia bao mbele ya maafisa wa benchi la ufundi wa klabu ya Yanga. Adhabu hiyo ni kwa kuzingatia kanuni ya 17 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za michezo. Naye kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Musa Ndao ameadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwatolea lugha ya matusi maafisa wa benchi la ufundi wa klabu ya Simba wakati mchezo huo ukiendelea, pamoja na mchezaji Henock Inonga wakati wa mapumziko. Kocha huyo alianza kutoa lugha ya matusi baada ya mchezaji Inonga kwenda kushangilia mbele ya benchi la ufundi la klabu ya Yanga. Naye kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Musa Ndao ameadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwatolea lugha ya matusi maafisa wa benchi la ufundi wa klabu ya Simba wakati mchezo huo ukiendelea, pamoja na mchezaji Henock Inonga wakati wa mapumziko. Kocha huyo alianza kutoa lugha ya matusi baada ya mchezaji Inonga kwenda kushangilia mbele ya benchi la ufundi la klabu ya Yanga. Kamati inasema kwamba pia imemtoza faini ya shilingi 500,000 mchezaji Djigui Diarra ambaye ni golikipa namba 1 wa klabu ya Yanga kwa kosa la kwenda kushangilia mbele ya benchi la ufundi la klabu ya Simba baada ya timu yake kufunga moja ya mabao yake katika mchezo uliotajwa hapo juu. Katika mechi namba 65 ya KMC dhidi ya Dodoma Jiji ambapo Dodoma Jiji ilibuka na ushindi wa bao 2-1.
Klabu ya KCMC imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuchelewa kufika uwanjani kuelekea mchezo huo. KCMC walifika uwanjani saa 8 na dakika 54 mchana badala ya saa 8 na nusu mchana wa siku hiyo, ambao ni kinyume na matakwa ya kanuni ya 17.15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kwenye mechi namba 69 iliyokutanisha Mashujaa FC pamoja na Singida Fountain Gate, ambayo hadi mwisho wa mchezo Singida iliibuka na ushindi wa mabao 3-1 la Mashujaa. Mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Singida Fountain, Ramadhani Mswanzurimo ametozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuingia katika eneo la kiufundi la mchezo ambapo ni kinyume na masharti ya kanuni ya 17.17 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kadhalika kwenye mechi namba 71 ya Coastal Union na Yanga Sports Club ambapo timu ya Yanga ilibuka na ushindi wa bao 1-0. Mchezaji Khalid Aucho wa klabu ya Yanga amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumpiga kiwiko mchezaji Ibrahim Ajibu wa Coastal Union katika mchezo huo. Klabu ya Coastal Union imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la wachezaji wake kuchelewa kutoka nje ya chumba cha kuvalia, jambo lililosababisha mchezo huo kuchelewa kuanza kipindi cha kwanza na baada ya mapumziko, hivyo kuharibu programu ya mrusha matangazo ya runinga ambaye ni Azam TV, ambaye ni mdhamini mwenye haki ya matangazo ya runinga. Aidha, mwamuzi wakati wa mchezo huo Emmanuel Mwandembwa kutoka Arusha amefungiwa kwa miezi 6 kufanya kazi ya uamuzi wa mpira wa miguu kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria namba 17 za mpira wa miguu, jambo lililosababisha ashindwe kumudu mchezo huo.